Do you ensure that your fire does not go out?
Unahakikisha vipi ya kwamba moto wako?
Water. Sema amen.
Amen.
Spiritual firewood.
Kuni za kiroho.
Number one, repentance.
Ya kwanza, Kutubu.
Repentance.
Kutubu.
Repentance.
Kutubu.
The priest was taught,
Kuhani aliambiwa,
remove the ashes.
Toa majivu.
When they gather,
Wakati wanakusanyika,
keep removing the ashes
endelea kutoa majivu,
so that there will be fresh fire.
Ndiposa ukuwe na moto mpya.
Remove the ashes.
Toa majivu.
That is repentance.
Huko ni kutubu.
Repentance is the intentional clearing of spiritual residue.
Kutubu katika njia ya kuondoa mabaki ya uovu wa kiroho.
Repentance removes sin,
Kutubu huondoa dhambi,
pride,
majivuno.
Watoto wetu wanaporudi shule.
Judges chapter 15, number 2.
Waamuzi 16:2.
Keep the fire of fellowship.
Uweke moto wa ushirika.
Number 2, spiritual firewood. Keep the fire of fellowship.
Kuni za moto ya pili, kuweka ushirika ama moto wa ushirika.
Kuwa katika ushirika wa wapendwa. Kukua katika ushirika wa wapendwa. Another fire brand, another firewood.
Njia ingine ama njia ingine ya kuwasha moto
Is using your spiritual gift
ni kutumia karama yako ya kiroho
frequently.
Kila wakati.
Very good. Wewe uko. Pigia Yesu makofi mazuri. Gifts grow hot when they are used in service.
Karama huwa zinakuwa wakati zinatumika katika ibada.
They grow hot.
Zinakuwa na moto zaidi.